Hello family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. We have a story that has been trending, Sharon, death of Sharon, every time. I want to tell people that Sharon alikuwa amekemboi. Kukemboi is to run away from your boss. So, Sharon vile alitoroka akaanguka kwa mikono mbaya ya wasichana wanaitwa madalala ambao uhosti watu. So kuna dalala amekula kutoka kwa Sharon, saizi amechanga 1 million za kuleta mwili. Huyu msichana amechangisha a million shilling. Watu wanafuatilia hii kesi. Saizi nasikia anajengea hiyo pesa ya Sharon Kiambu. Lakini so far hata wale watu wanaishi na wao sijui wamemchoma ama ni uongo tu wanajaribu ku divert from the reality, but tutaona. Just watch this ndio muone hii kitu inafuatwa na watu wengi sana, and we are concerned because Sharon is our sister. Na Sharon sasa apati msaada wowote kwa sababu this is the same person amekatalia passport, anataka kugain. If you have a plan of running away from your contract, you are going to suffer. Your family is going to suffer. You alone, you are going to suffer. You are making money for the world. Utafanyia content creators watakuwa na pesa. Wale watu wamekukidnap, wamekufanya uwawe, watakuwa na pesa. Juu watakuwa wanachangisha kwa jina lako. Na watu wenye wako na huruma, wenye hawajui kama these are genuine people, watachanga. Na familia yako itaendelea kuumia. Familia yako watu watakuja pale tu kufanya interview na huwezi kusaidika kwa sababu mwili iko Saudi Arabia na hata hakuna namna, hakuna namna yoyote. So guys, tuendelee kuombea hii familia ya kina Sharon na tunaambia watu hivi, madalala imefika penye tutawaanika, tutawaanika kabisa kama mahindi ya kwenda kusiagwa, tutawaanika kama nguo kwa jua because hatuendi kuogopa. Ndio kama tuone kama
Mwenye anasanya pesa ya mwili ya Sharon, umefikisha 1 million ya Kenya, hutaki kusafirisha maiti ya Sharon. Tumefanya uchunguzi wako, kumbe unajenga nyumba ya kifahari Kiambu. Unajenga nyumba ya kifahari Kiambu. Ha? Dalala mwenye anasanya pesa ya kusafirisha mwili ya Sharon, uko na 1 million. Uko na 1 million. Uko na pesa milioni 1 ya Kenya. Hutaki kusafirisha maiti, kumbe unajenga nyumba Kiambu. Ha? Hiyo nyumba hautakalia. Na ripoti ambayo tumepata, tumesikia umechomwa na makemboi. Wasichana ambaye una host. Sijui umefanyao nini wamekuchoma. Ni vizuri sana wamekuchoma, hata wangekuua ni vizuri. Wangekuua ni vizuri.